Kufikia hivyo, dogo ilikamatwa. Tayari hiyo 12 ukishaanza kujihusisha kwenye hayo, manake wewe kwenye 25 yako wewe ni jambazi sugu, una mbinu zote yani kwenye 20 tu wewe ni haushikiki mtaani tena, kama 12 unaiba gari.
Mm. Kwenye wizi. I say, so poa. Umekomaa.
Haya bwana, magazeti yameandika mengi, tuanze na hilo lakini pia lingine kwenye Mwananchi nimeona wameandika mwendo kasi majanga, misimamo vituoni yaendelea, abiria wasimulia madhila ya kugombea usafiri, baadhi wajeruhiwa, ahadi za mabasi mapya zaendelea kutolewa. Bwana, kama hizi taarifa za mwendo kasi kama ukizisoma ukiwa umekaa zako ofisini hivi, mipaki zako gari yako nje, hujawahi kufika kwenye vituo, unaweza ukasema what is mwendo kasi?
Mm. Mm. We huoni adha.
Mwendo kasi ni nini? Adha ya mwendo kasi inahusika na nini? Sasa nienda.
So poa.
Muda huu unaozungumza ni saa 12.
Mm.
Hii mida hii mpaka 12 saa 1 2. Kimara pale kama mkutano wa kisiasa unajua. Yaani pale ukisema jamani chama changu oye, ukaanza kuhutubia pale, yani sera ya wananchi kibao, kura kibao ziko pale.
Unapata watu bila kutumia gharama kubwa.
Wana sijui ni nini kinatokea. Sijui ni upungufu wa magari. Najua ni upungufu wa magari labda. Lakini yani kuna ni vita yani, unataka ni vita pale Kimara mwisho, vita kama vita nyingine yani ya usafiri.
Lakini ni vita kwa kweli ya usafiri. Unajua na watu wengi wa maeneo ya Mbezi huko Kimara wanakuja mjini wengi wao. Sawa. Sasa kwa hali jinsi ilivyo ni idadi ya magari ni machache kuliko population ya watu.
Yani tulivyokuwa tunaelezwa wakati mwendo kasi kabla haijafika, wakati tunajiandaa kuipokea, tulikuwa tunaambiwa kabisa hii itafanya wewe ukiwa na gari yako unapaki nyumbani
Tazama. Mm. Mm. Yaani hauna haja
au unakuja nayo mpaka Kimara unaipaki sehemu, unaingia kwenye kituo, unachukua tiketi yako, unapanda, unafika posta, unashuka kwa utaratibu uko mwenyewe, yani unajigamba gamba, unaingia ofisini, unamaliza, jioni unapanda, unaenda pale feri pale, unakuta gari zipo tu, ni wewe tu unaingia, unakaa, unakuja pale Kimara, unashuka, unachukua gari yako uliokuwa umepaki, unaingia zako mtaani.
unaipaki. Au kama vipi uiache tu gari yako nyumbani.
Au acha gari nyumbani, chukua tu kwa usafiri kadogo, au mtu akupeleke pale pap.
Kwa sababu usafiri upo.
Tunaongelea sawa baba wakurugenzi, watu ambao kidogo wana hadhi hadhi, mtu akupeleke kituoni pale mwendo kasi na kushusha pale nje, unaingia zako taratibu.
Mm. Ana hadhi ndio. Mm.
Sasa pale mpo kwa utaratibu mzuri, mnaingia, mnapaki, mnachukua sasa tiketi pale, mnapanda mwendo kasi vizuri, mpo wachache, gari level city, mnakaa vizuri, mnafika ofisini, unashuka na suti yako haijachafuka, iko vile vile, unaingia ofisini.
Mm. Mm. Lakini kwa kweli hali ni tofauti.
Ndio ilivyokuwa vichwani mwetu.
Of course mitazamo hiyo. Lakini unajua Mtei ni kwamba wazo la mwendokasi ni zuri sana ukitazama.
Ila bana we.
Ni zuri.
Bonge moja la wazo.
Sasa nafikiri utekelezaji na kuendana na idadi ya watu, yani hivi vitendea kazi ya magari yaendane na idadi ya watu katika population, kwa sababu kwa hali ya Dar es Salaam ina watu milioni 6.
Utekelezaji naona sijui ni wapi tume
Na projection ni kwamba kwa miaka 5 baki hii hali itadabu. Kwa namna gani miundombinu ya usafiri inaweza kuakisi idadi ya watu? Ukitazama kwa mfano kwa watu ambao wanakaa maeneo ya Kimara wanasema wazi kabisa kuanzia saa 12 huwezi kutoka kama unataka kutumia nini? Mwendo kasi.
Mwendo kasi.
Kwa hivyo watu wengi wanaamka hiyo saa 10, saa 11 kuwahi hiyo idadi ya watu.
Kuna siku bana, kuna siku nimejichanganya bana.
Mm.
Siku nimejichanganya, natakiwa kwenda kupanda SGR.
Mm.
Zote ni huduma zetu mpya nzuri tunazipenda, yani takiwa kuiwahi wapi?
Mm.
Alafu sio mimi nilikuwa nampeleka wife wapi?
Mm.
Posta.
Mm.
Naenda kumpandisha kwenye SGR. Kwa tukajiambia tukaona hapa usafiri rahisi wa wewe kufika mchana huu ili mimi pia niweze kuja kazini mapema, kupeleke kwenye mwendo kasi, tudandie mwendo kasi mpaka posta pale, kasi tunashuka pale, unashuka tu pale unaingia kwenye SGR, naona kamata SGR yako, mimi paka narudi Mwenge hapa naota kwa ushafika Morogoro.
Mm. Mm. Mwendo kasi. Dakika 20 tu.
Si sawa sawa. Tukaianza safari.
Mnawaza sasa hapo.
Tunawaza SGR saa 10, sisi tukatoka zetu saa 5 nyumbani.
Mm.
Unajua ni mpaka saa 8, saa 7 tuko zetu posta, ni kila kitu.
Mm.
Tumepanda mwendo kasi Mbezi. Inabidi upande afu uje ushuke Kimara ili ubadilishe upande nyingine sasa unyooshe feri.
Mm.
Jomba, huu muda tuliokaa hapo Kimara, muda ambao tulifika feri, tulifika SGR pale posta.
Mm. Mm. Mm.
Katika mahesabu ya haraka haraka, angepanda basi pale Ubungo, eti Ubungo Mbezi mwisho pale Magufuli, la kwenda Morogoro, angekuwa zake nyumbani.
Angeshafika muda mrefu.
Sababu tumefika saa 10 kasoro Posta. Kwa sababu gani? Tumekwama Kimara pale. Gari zipo, kuna muda gari imepaki tu. Bana hiyo mnaenda, hiyo imepaki.
Na iende.
Kuna muda gari ikija imejaa. Ukiuliza uliza pale hamna majibu unayopewa, lakini unaambiwa gari zipo, unaona gari zimepaki nyingi, lakini watu mmejaa mnaziangalia. Unasema jamani, jambo gani hili?
Yes, na kuna hiyo hoja kwa mfano serikali inatengeneza sasa hivi miundombinu ya mwendo kasi. Sasa kuna hiyo hoja ya watu wengi kwamba waingize watu binafsi.
Leta magari. Watu binafsi waweke magari kama kuna changamoto ya magari.
Waweke binafsi yake. Kama kuna changamoto hiyo ya magari, kwamba serikali imeshaanzisha mradi wa kimkakati sasa.
Na uzuri Mheshimiwa Rais anasisitiza kila siku, mpaka hata kwenye reli amesisitiza kwamba tunaweka miundombinu, tunataka wawekezaji waje hapa tuzungumze, waweke mzigo hapa.
Wawekezaji. Na nafikiri na huo nao ndio ulikuwa mjadala wa jana wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, kwa namna gani PPP inaweza kuchukua nafasi kwenye kila kitu.
Kila kitu kishirikishe watu pia.
Yes. Lakini ukiwaza vile vile hii biashara kwa mfano ya huduma, kwa mfano ya usafiri kwa eneo la Dar es Salaam, yani wateja tayari wapo. Umeelewa? Unajua biashara zinakufa kwa sababu hazina wateja. Si ndio? Lakini Dar es Salaam wateja nini? Wateja wapo.
Wateja wapo.
Sasa hao wateja wanahitaji tu kuhudumiwa na kupelekwa hiyo huduma.
Kuhudumiwa.
Yaani utawakuta tu wapo wengi.
Yaani wapanda mwendo kasi wapo, tupo wengi tu.
Umeona? Kwa sababu kwa population ya watu milioni 6 Dar es Salaam, au ili iweze kukidhi mahitaji ya milioni 6 unahitaji kuja na vitendea kazi au vifaa ambavyo vitaendana na hiyo idadi.
Watu wanatamani kupaki gari zao sasa hizi, mafuta bei sasa hivi. Hamna mtu ambaye atamani kufika kupanda gari dakika 5 akafika ofisini kwake, dakika 10 20.
Yes. Na kuna uchumi unajua muda ni mali kwenye uchumi. Kwa hiyo mnapotumia muda mchache kwenye usafiri, maana ni kwamba uzalishaji wa watu, sawa, katika maeneo ya uzalishaji unakuwa ni wa haraka. Yaani kwa mtu ametoka hapa ameenda Kariakoo, amechukua mzigo, amepeleka si wapi, ameenda ofisini. Kwa hiyo hiyo population ukuja kuidigest katika uchumi inagusa maeneo mengi.
Haya bwana, hiyo ni taarifa kutoka kwenye Mwananchi. Lakini pia kwenye Nipashe wameandika mtoto wa waziri kupewa mkopo ni wizi. Sema waziri wa elimu. Haya, sawa, na mtoto wa waziri kupewa mkopo wa elimu ni wizi kama wizi mwingine tu.
Mkopo. Kuna mtoto wa sina anaomba mkopo. I say.
Na wanapata. Anasema ni wizi kama wizi mwingine. No reforms no election yapelekwa kaskazini, ukurasa wa 3 wa Nipashe. Migogoro ya ndoa janga, ukurasa wa mbele pia Nipashe wameandika. Lakini pia nimeona kwenye Mwananchi wameandika Samia asimame hapo, Lissu pale, mechi dakika 90 amesema Heche. Wapo kule Rombo Kilimanjaro walikuwa wakizungumza jana.
Yes.
Sasa kwenye hili la Chadema nimeona taarifa pia kwenye magazeti kadhaa na kwenye mitandao pia kuhusiana na msajili wa vyama vya siasa ambaye jana jioni ametoa taarifa ya kuzuia ruzuku
Ndio. Kuzuia ruzuku ndio.
kwenda Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema.
Chadema.
Na taarifa hiyo ni mwendelezo wa letu swala la Lebrus Mchome. Sasa ukisoma taarifa inasema, kichwa cha habari kinasema kanusho, upotoshaji na kueleza msimamo wa msajili wa vyama vya siasa kuhusu malalamiko ya bwana Lembrus Mchome. Sasa tunakumbuka tulizungumza hapa juzi na tukamsikiliza John Heche wakati anazungumza na jana vyuo vikuu wale Chaso na kusoma maazimio ya kamati kuu ambapo walisema hawatekelezi chochote, hawana huo mpango.
Chaso ndio.
Nilikuuliza swali la kimkakati kweli kweli kwamba Chadema hawatekelezi kisheria, kwamba wana sehemu ya kusimama, wameenda kuzuia mahakamani au wamefanya nini kisheria, au hawatekelezi kwa kusema. Sababu msajili yeye anatuma barua, ana file vitu, wao wanasema jukwani kwamba sitaki bwana. Nikakuuliza itafanya kazi?
Kabla hiyo taarifa kwa mfano ya msajili, ukizungumza kwa mfano kwa maazimio ya Chadema ambao waliamua kwenye kamati kuu, ambao walikuwa wanaenda kudiscuss hiyo hali ya kisiasa na mwenendo wa kidemokrasia na hiyo kudiscuss hiyo hoja yao ya no reform no election, nikakwambia kwamba moja ya vitu ambavyo kimsingi utadiscuss ni hiyo matamko kutoka kwa msajili wa vyama dhidi ya chama chao.
Vyama.
Sasa ukisikiza kwa mfano wanasheria, ukimsikiza Heche mwenyewe anasema wazi kabisa kwamba mamlaka ya msajili haina kibali cha kisheria, yani haina legitimacy ya kuingilia masuala ya ndani ya chama, ukimsikiza Mheshimiwa Heche. Lakini vile ukimsikiza wanasheria wengi nimeona Msajili wanasema wazi kabisa kwamba msajili ana mamlaka ya kuwapangia, sawa, chama cha Chadema. Kwa tamko la Chadema walivyojifungia wao limekuja katika kutathmini na kujifungia kisheria, kwa sababu mimi naamini Mtei, chama kikubwa kama Chadema kinapopewa tuhuma nzito kama hizo za kuweza kuambiwa kwamba viongozi wao ambao wamechaguliwa, kwa mfano kama katibu mkuu ambaye ni mtendaji mkuu wa chama na au viongozi wa baraza kuu, maana ni kwamba wanafanya tathmini ya kisheria, si ndio? Yani mtazamo wao wa kisheria kama chama na kama Chadema kina washeria, kuna wanasheria wabobezi, lazima wadiscuss katika huo mlengo wa kisheria na mlengo wa kichama katika taasisi. Kwa maamuzi ambayo tutakuja kuyafanya kama chama lazima iweze kutegemea mtazamo wa kisheria. Sasa ukisoma hiyo barua kwa mfano ambayo ya msajili inaonyesha wazi kabisa kwamba kama Chadema wamekaidi, sawa, wamekaidi yale maamuzi ya msajili wa vyama vya siasa kuhusu wale viongozi ambao msajili anaona kabisa kwamba kutokana na Mchome kwamba hawana uhalali wa kisheria hata wa kitaasisi ndani ya Chadema.
Sasa ukinukuu hii taarifa ambayo ni ndefu kwelikweli, nitakuwa nikikusomea baadhi ya maeneo muhimu ambayo yamezungumzwa. Inasema kwa nyakati tofauti baadhi ya watu wamesikika wakisema kuwa Bwana Lembrus Mchome alisaidiwa na ofisi ya msajili wa vyama vya siasa kuandaa na kuwasilisha malalamiko yake dhidi ya chama chake cha Chadema. Madai hayo hayana ukweli. Ofisi ya msajili inapenda kuwafahamisha wananchi kuwa suala la kuhoji uhalali wa kikao cha Baraza Kuu la Taifa la Chadema cha Januari 22 na maamuzi ambayo kikao hicho kilifanya linatokana na malalamiko ya mwanachama wa Chadema Bwana Lembrus Mchome ambaye aliwasilisha kwa barua ya tarehe 15 Machi 2025. Kwenye barua yake alikuwa na hoja tatu ambazo ni kutotimia kwa akidi ya kikao, uwepo wa watu ambao sio wajumbe wa kikao kwenye ukumbi wakati wa kupiga kura, lakini tatu, watu ambao sio wajumbe kupiga kura. Kwa hiyo anasema sio mara ya kwanza kwa ofisi ya msajili wa vyama vya siasa kupokea malalamiko kama hayo. Pamoja na Lembrus Mchome, wapo wanachama wengine wa vyama vingine vya siasa ambao wameshawahi kuwasilisha malalamiko na msajili wa vyama vya siasa wakalalamika vyama vyao kuhusu ukiukwaji wa katiba na kanuni za chama. Hivyo alichofanya Bwana Mchome sio kitu kipya au cha ajabu.
Okay, unaweza ukajiuliza kitu kimoja, Mtei, kwamba inawezekana ni kwamba Mchome akawa na hoja hizo za kimsingi, si ndio? Lakini jiulize swali hili la kimkakati, kwa nini Chadema kwanza? Kwa nini Chadema? Na Chadema sasa hivi inapitia kwenye hali gani ya kisiasa na inapitia katika harakati gani za kiuongozi, ili sasa mwisho wa siku uje kuwaza katika kuweka hitimisho la hiyo barua kwa mfano ya msajili na harakati za Mchome. Ukisikiliza vile vile hilo tamko la msajili linaenda mbali zaidi kwamba kusitishwa kwa ruzuku ya chama, kwa sababu namna ruzuku zinavyotolewa ni kwamba ni kiwango cha kura ambao mgombea urais alipata kwenye uchaguzi. Sawa. Na kwa Chadema wao nafikiri wanapata hiyo milioni 100 kama na saba hivi au yes, kila mwezi.
Kuna kahela kadogo hivyo wanapata.
Sasa ni kwamba kutokana na barua hiyo ya msajili ni kwamba nasema hakuna, kutokana na wale wajumbe ambao wamechaguliwa hawaakisi uhalali huo wa kisheria na akidi, kwamba anahisi kabisa kwamba hakuna wasimamizi wa hizo pesa, si ndio? Sasa
Kama chama hakina katibu mkuu maana yake hakina
hakina usimamizi kwa sababu katibu mkuu ndo mtendaji mkuu kuangalia nyaraka za msingi ikiwemo za fedha za chama husika.
za chama.
Lakini swala la msingi ni kujiuliza kwamba kwa nini Chadema na Chadema harakati zao ambao kimsingi wamezianzisha katika mfumo wa kidemokrasia, kwa nini inapelekea au inapingana na hii mitazamo husika? Sawa? Sasa ni kwamba kuna mtazamo wa kitaasisi ambao chama utachukua unaweza ukapelekea uungwaji mkono au upingwaji wa baadhi ya mifumo katika mfumo vile wa kidemokrasia kutokana na harakati ambazo kama chama wamezianzisha. Sawa? Na kuna hiyo ajenda ya no reform no election, kuna hiyo ajenda ya mabadiliko ya uchaguzi. Lakini ndani ya Chadema wanaibuka watu ambao wanakuja kuupinga, sawa, kuupinga huo mfumo na hizo harakati ndani ya chama. Na hizo harakati vile vile za Mchome zinaungwa mkono ukitazama na msajili wa vyama. Sasa Okay, hapo vile vile katika hali hiyo ni kwamba sasa inahitajika Chadema wakae chini vile vile waje waitishe tena baraza kuu na kamati kuu, si ndio? Kuja kuchagua viongozi wapya. Na hata ukimsikiza Mchome mwenyewe anasema kwamba yeye ana shida na uongozi. Kwamba yeye anataka kwamba akidi iweze kufanyaje? Iweze kutimia.
Timie. Na nataka nikuulize, mbona kama hoja za Mchome zinafanyikia kazi, yani zinawezekana ni kuwaita tu wajumbe wakae chini wakawarudisha hao hao, shughuli zikaendelea,
Kwamba ni kuwaita tu wajumbe wakae chini. Sasa ukitazama hapo ni kwamba kuna kutunishana misuli kati ya Chadema,
kwamba nani alishinda kwenye hili?
sio kushinda, yani kati ya Chadema na msajili. Sawa, na ndani ya Mchome. Kwa sababu ukimsikiliza Heche anasema wazi kabisa kwamba Mchome ana wajibu wa kwenda kwenye vyombo vya ndani vya chama. Mimi nimemsikiza Heche katika kipindi anazungumza na wanafunzi wa chuo kikuu.
Ndio.
Mchome ana wajibu wa kwenda kwenye vyombo rasmi vya chama, ndani ya chama kupeleka malalamiko yake, sio kwenda kwa msajili.
Chama.
Na ukimsikiliza Heche, hata baadhi ya wanasheria wanasema wazi kabisa kwamba msajili ana mandate ya kuingilia nani tumchague nani kwenye chama husika. Sawa, lakini kuna katiba yetu ya vyama vya siasa, sheria ya vyama vya siasa inasema wazi kabisa kwamba msajili ndio mlezi na kuviangalia hivi vyama vya kisiasa.
Na ukisikiliza baadhi ya watu pia wanakuambia ukishaunda chama chako katiba yako unapewa kwa msajili, ili ukikiuka anakuambia ulinipa utafanya hiki, mbona hufanyi?
Of course. Yes, lakini kwa sasa ukiwaza vile vile ni kwamba Chadema inapitia kwenye hali ngumu sasa hivi kama chama.
Sasa kwenye hiyo taarifa, kabla hujafika huko, wanachama walioorodheshwa hapo chini au hapa ambao nawataja sio viongozi wa Chadema kwa mujibu wa msajili.
Msajili ya msajili.
Bwana John Mnyika, katibu mkuu, sio kiongozi wa Chadema kwa mujibu wa msajili.
Katibu mkuu. So kutokana na msajili ndio
Ndio taarifa hiyo.
rasmi
Bwana Amani Golugwa, naibu katibu mkuu.
naibu katibu mkuu bara.
Bwana Ali Ibrahim Juma, Bwana Godbless Jonathan Lema, Dr.
Ndio
Rugemeleza Albert Nshala, mwanasheria, na yeye sio kiongozi wa chama kwa mujibu wa msajili.
mwanasheria mkuu wa chama.
Rosi Mayemba, mjumbe wa kamati kuu. Bi Salima Kasanzu, Bwana Hafidhi Ali Saleh, lakini pia viongozi na watendaji wote walioteuliwa na viongozi waliopatikana katika kikao cha baraza kuu cha tarehe 22 Januari 2025 na viongozi na watendaji wote walioteuliwa na mamlaka za chama kushauriana na viongozi waliopatikana katika kikao cha baraza kuu cha tarehe 22 Januari 2025. Kwa mujibu wa msajili, hawa hawatambuliki na ndio ambao Mchome anawapigia kelele.
Msajili anapiga kelele.
Umeona ndugu yangu? Taarifa ni ndefu, lakini sasa endapo Chadema itaendelea kukaidi, msajili amesema nini? Kwanza, anazitaka mamlaka husika zichukue hatua za kisheria za kijinai kwa mujibu wa kifungu cha 8B cha sheria ya vyama vya siasa kwa wahusika wanaojinasibu kuwa ni viongozi. Tumia neno wanaojinasibu, kalitumia hapa.
Wanaojinasibu.
Mbili, kuwasimamisha wanaojifanya kuwa ni viongozi. Hapa katumia wanaojifanya kuwa ni viongozi kufanya shughuli za kisiasa kwa mujibu wa kifungu cha 21E cha sheria ya vyama vya siasa.
Kwa kwamba hawana sifa ya uongozi.
Sasa mamlaka ya msajili yanaishia wapi? Amesema hapa. Vile vile ofisi ya msajili inapenda kuwakumbusha wanachama na viongozi wa Chadema kuwa kwa mujibu wa kifungu cha 19 cha sheria ya vyama vya siasa anayo mamlaka ya kusimamisha usajili wa chama hicho endapo kitaendelea kuwatambua wanachama waliotajwa hapo juu kuwa ni viongozi wa chama hicho. Lakini pia kwenye taarifa msajili amesisitiza kwamba watu mbalimbali, taasisi zinazofanya kazi na wanasiasa hawa ziwanyime ushirikiano kwa sababu sio viongozi wa Chadema.
Na wanaokuja hizo taasisi ambazo viongozi wao wanakuja kujitambulisha kama ni viongozi wa chama, kwamba vile vile wasitumie hiyo hadhi, hiyo title kama John Mnyika au kama mwanachama tu wa kawaida.
Wasitumie hiyo hadhi. Yaani John Mnyika saizi akija aje kama John Mnyika, sio katibu mkuu wa Chadema.
Nimeona hiyo issue kwa mfano ya kusimamisha shughuli za kisiasa. Nafikiri ndio imeibua mjadala mkubwa sana kwenye mitandao.
Kwa sababu siku ile mimi maswali ambayo msajili kayazungumza niliwahi kuuliza hapa kwamba ile siku ya kwanza kabisa ya barua ya msajili ya kwanza nikauliza walikuwa kwenye ziara mkoa gani, wanaruhusiwa kuendelea kwenye ziara na kufanya shughuli za kisiasa kwa vyeo walivyo navyo? Ndio hichi ambacho amekizungumza hapa.
Amekizungumza. Okay, for instance, kwa mfano Chadema wao wakaamua. Sawa, Kwa sababu dhana nzima ya kuitisha mkutano mkuu Unahitaji vile vile kukaa chini kama kamati kuu, baraza kuu, kupanga hiyo sasa hiyo schedule, hiyo ratiba ya kuwaleta wajumbe kufanya huo uchaguzi ambao Mchome na msajili wamekuwa wakiitaka Chadema.
Tuseme ni Mchome, msajili ana
Hoja za Mchome dhidi kwa Chadema amekutoa maamuzi, si ndio?
ndio zimefanya msajili kutoa maamuzi.
Kwa sababu maana ni kwamba ili takwa la viongozi analishikilia si ndio Mchome, si ndio?
Ndio.
Hii ni hoja ya Mchome ambayo inaungwa mkono na msajili, sawa?
Na msajili.
Sasa nasema kwa tamko la msajili maana ni kwamba hawa viongozi kuanzia katibu mkuu mpaka kina Mheshimiwa Lema ni wanachama tu wa kawaida wa Chadema, sio viongozi, si ndio?
Chadema. Ndio.
Swali langu la msingi ni kwamba inatakiwa kwamba wasijitambulishe kama ni viongozi ndani ya chama. Na kutokana na barua ya msajili ni kwamba kuna hiyo zuio la kutopewa ruzuku kama chama kwa sababu hakuna usimamizi wa kifedha, si ndio? Sasa hawa viongozi kumbuka wana ushawishi vile vile wa kisiasa, si ndio? Yaani ukiacha kwa mfano Mheshimiwa Lema au kwa mfano Mheshimiwa Mnyika wakisimama bila kuwa na kofia yao ya katibu mkuu au mjumbe wa kamati kuu, bado sio na ushawishi kule jamii ya wafuatiliaji wa siasa za Tanzania, si ndio?
Ndio.
Sasa swala la msingi ni kwamba wataendelea kwa mfano wakiendelea ku harakati za chama for instance kama wanachama tu wa kawaida, kama wanachama tu wa kawaida, kwamba kuna hiyo ajenda yao no reform no election, wanaenda si kaskazini, si kanda ya kati, wataenda kama wanachama wa kawaida.
Kwa chama
Sasa hoja msingi ni kwamba chama hakiwezi kuendeshwa bila kuwa katibu mkuu, sawa eh?
katibu mkuu. Kwa sababu document mbalimbali, hata barua inayotoka kwa msajili ya mambo ya kisiasa kawaida inabidi katibu mkuu.
Zinahitaji kuwa katibu mkuu, ifikie kwa katibu mkuu, haifiki barua.
Kwa kama chama hakina katibu mkuu maana yake haifiki barua.
Maana ni kwamba kama chama hakina katibu mkuu kinakuwa hakijakidhi ule hakina mtendaji wa kiongozi, si ndio?
Hakina mtendaji.
Sasa ni kwamba tuwasubiri Chadema watasemaje, kwa sababu kwa hotuba nakumbuka ya mwisho ya Heche akasema kwamba wao wataendelea na hawa wa viongozi wao ambao wamechagua na hawana muda wa kuchagua kiongozi katibu mkuu mwingine, si ndio? Na Heche alienda mbali zaidi akasema basi kama vipi msajili akifuta hichi chama, kama ulimsikia akifuta hichi chama, sawa eh?
Nimesikia. Afu.
Sasa hoja kwa mfano ya kufuta chama, of course huko ni mbali zaidi, kwa sababu unajua kufuta chama ni kujaribu kama kumegua mfumo fulani wa kidemokrasia.
Kweli. Kwa sababu ukifuta chama maana yake inabidi na wenyewe pia wasitishe shughuli zao. Inakuwa tena hamna uhalali wa kupanda majukwani na kufanya shughuli za kisiasa. Chama kikifutwa. Kwa mfano kikifutiwa usajili, inabidi msitishe mpaka ziara zenu.
Sasa kikifutiwa usajili unajua athari zake
Kwa nani?
eh?
Kwa sababu hapa tunazungumza, na siku ile Heche alizungumza vizuri, lakini swali la kujiuliza, msajili anataka katibu mkuu mpya ama anataka utaratibu wa kumpitisha Mnyika?
Kuna hiyo room utaratibu. Hata ukimsikiza Mchome anataka utaratibu, lakini
Nini kinashindikana kurudi kwenye ukumbi wa mkutano pale jamani? Ni jambo la siku moja ili tusolve hili jambo.
kinachoshindikana ukiwasikiza Chadema mteke kinachoshindikana wao kwa mujibu wa Chadema wanasema kwamba wao walifuata utaratibu, kwa hakuna utaratibu mwingine na hawana muda wa kuitisha tena baraza kuu la mkutano mkuu kuchagua katibu mkuu, au ni Chadema. Lakini ukimsikiza Mchome anasema wazi kabisa kwamba akidi haikutimia.
Kutimia.
Ukimsikiza msajili na ukisikiza hata Mkolakele anasema kwamba yeye msajili anasema kwamba alialikwa kune uchaguzi wa Chadema, si ndio?
Ambao Chadema wanasema
Lakini hakushirikishwa kuna nini kwenye maamuzi ya nini ya huo uchaguzi.
ya huo.
Umeona sasa huo mtanziko. Sasa hapa ni kwamba hoja msingi ni kwamba Chadema wanaendelea na hiyo ziara yake. Na nimeona kwa mfano baadhi ya maoni jana kwenye mtandao, wengi wamekuwa wakirejelea kuna historia kwamba kwa mfano yaliyokuwa yanawapitia ANC, African National Congress South Africa, kama wanawapitia Chadema. Yalikuwa kwa mfano yanawapitia TANU kipindi wanapigania uhuru, kama wanapitia Chadema. Walikuwa kwa mfano wanayapitia ZANU PF, sawa, Frelimo, vyama vile vya ukombozi wanapitia Chadema. Kwa wengi wamekuwa wakifukua hayo makaburi ya kihistoria, namna ambavyo vyama vya ukombozi ambavyo vilikuwa vinapigania uhuru wa nchi yao, zile struggle wanapitia Chadema.
Chago.
Sasa tusubiri tuone kwamba wao Chadema sasa hivi Watakuja na tamko gani juu ya hiyo barua rasmi ya msajili.
Pata nafasi tutawauliza pia au kusubiri majibu yao. Na mtu pia jana akapendekeza sasa basi sasa hivi waende mahakamani wakaumane huko, sheria baadaye mahakama iamue kwamba nani yuko sahihi.
Yeah, of course iamue kwamba nani yupo sahihi.
Kwa sababu mwisho wa siku mimi ninachokijua msajili ndo mlezi wa hivi vyama. Manake kuwa naye kwenye mgogoro wa aina hii, manake nyie kama chama hamwezi kusonga, lakini pia na yeye pia anabakia kuwa hawatambui.
Lakini mjomba, kwa nini msajili ni au tuende ni mlezi, lakini kwa nini kwa baadhi tu ya vyama?
Ni mlezi ya vyama. Si amesema hapa historia kwamba sio chama cha kwanza kuja kwenye kesi kama hii. Alishai kusolve kesi ya Kafu na